La kwanza, kuhakikisha kila mwananchi mwenye uwezo anachangia ujenzi wa miundombinu ya shule. Na hili nilitolea ufafanuzi. Moja, tuna migongano huko katika jamii kwamba wananchi wengine hawataki kuchangia ujenzi wa miundombinu ya elimu kwa hoja kwamba serikali ilisema kwamba sisi kazi yetu ni kujenga, kumalizia ni jukumu la serikali. Kwanza ni kweli hilo tulizungumza, liko kwenye ilani ya chama, na wakati tunaomba ridhaa kwa wananchi, viongozi walizungumza, lakini uhalisia na kumaliza miundombinu hiyo ya elimu yote ikamilike na watoto waingie, tukitegemea serikali pekee, itachukua miaka mingi sana kuyamaliza, na atakayeathirika ni mwananchi wa Songwe. Nitoe mfano hapa Mbozi, 1400 yaliyojengwa na wananchi. Chukua kila chumba cha madarasa hilo boma kwa bajeti ya TAMISEMI milioni 12,500,000, utahitaji zaidi ya bilioni 13 14 huko, si ndio? Zaidi ya bilioni 13 14 huko. Sijafanya hesabu sawa sawa. Wakati bajeti ya serikali, bajeti ya halmashauri ya Mbozi wanayokusanya mapato ya ndani bilioni 18, ananiambia mwalimu point 4 zinahitajika kumaliza maboma yote yaliyomalizwa na wananchi. Lakini bajeti ya halmashauri, tuseme hela wanazokusanya mapato ya ndani mwaka mzima ni bilioni 3.6. Sasa tungesema hizo bilioni 3.6 zitumike tu kwenda kuenzeka maboma hayo yaliyomalizwa na wananchi, tungehitaji miaka zaidi ya 5, au sio jamani? Zaidi ya 5 ili wakusanye mwaka wa kwanza apeleke tu kwenye maboma, mwaka wa pili kwenye maboma, wa tatu kwenye maboma, wa nne kwenye maboma, wa tano kwenye maboma, na hayaishi na kazi zote zisimame. Tunahitaji miaka zaidi ya 5. Yaani usilipe sijui posho za maji, usifanye chochote kingine. Na hapo tunazungumza maboma ya elimu tu, hatujazungumzia afya. Sasa hili ndio kwa wananchi halijafika sawa sawa. Hili kwa viongozi wenzetu wengine halijafika vizuri. Wamekamata pale wanasema serikali ilisema. Sasa maendeleo hayahitaji siasa. Maendeleo hayahitaji vyama. Awe CCM atahitaji shule hizo, awe Chadema atahitaji shule, ACT atahitaji shule. Kama kuungana vyama vyote tuungane kwenye hili, sio kuwapotosha wananchi. Kwa hiyo msingi wa kurudi tena kwa wananchi na wadau wengine kusaidiana na serikali yao ni huo, kwamba makusanyo haya ya serikali, iwe serikali ya halmashauri au serikali kuu, pamoja tunakusanya vizuri, lakini mahitaji ni mengi zaidi kuliko tunachokipata. Kwa hiyo ni imani yangu kikao hichi cha wadau, miongoni mwa mikakati mtayokuja kupendekeza ni namna gani tunaweza kuyamaliza maboma haya kwa kushirikiana na serikali, lakini pamoja na kuwahusisha wadau wengine wakiwepo wananchi wenyewe. Sisi ndani ya serikali, miongoni mwa kitu ambacho tulikuwa tunafikiria baada ya kuona hii, Sema lazima tuingie tuitishe harambee ya wadau wa elimu wa mkoa wa Songwe ili watusaidie. Kwanza tueleze changamoto tuliokuwa nayo, pia tushirikiane nao kumaliza changamoto hii. Miongoni mwa wadau hao tutawatafuta wazawa, wazaliwa wenye asili ya mkoa wa Songwe popote walipo duniani, tutawashirikisha kwenye hili, si ndio jamani? Kwa nini tunafanya hivyo? Kama mzazi wake tunaamini mwenye kipato kidogo wa Songwe anachangia 10,000, Waigamba, Waitaka, si ndio hivyo? Hao wananchi. Yeye mtoto aliyokopo Dar es Salaam ana kipato kikubwa, kwa nini asimsaidie mzazi wake, asimsaidie ndugu yake kwenye hili ambalo la maendeleo kwa ajili ya mkoa wetu? Na nina imani kubwa watatuunga mkono, sababu wengi wao wana kiu ya maendeleo na kuinua mkoa wao kielimu. Baba wa Taifa alituambia, ukitaka kumsaidia maskini mpe elimu mtoto wake. Kwa hiyo na ndugu zetu wa kutoka Songwe, wazao wa Songwe popote pale walipo, wakitaka wasaidie watu wa Songwe, wawape elimu bora watu wa Songwe, wachangie elimu ya watoto wa Songwe, watakuwa wameleta urithi mkubwa sana kwa ndugu zao wa hapa nyumbani Songwe. Lakini wadau wa pili ni wadau ambao wale wanao wengine ambao tunashirikiana nao kila wakati kwa ajili ya kutuchangia kuboresha hii miundombinu. Lengo letu kwamba hii miundombinu, nguvu za wananchi hizi walizojitoa, ikamilike haraka na matunda yake yaonekane, watoto wao wanakaa katika mazingira mazuri ya kujifundishia. Kinapatikana kwenye mashule yetu, kwa kila shule na kwa kila mtoto kinatolewa. Mkoa wetu una chakula cha kutosha, na hivyo kutokuwepo kwa sababu yoyote ile ya kushindwa kuchangia kwa wazazi wa watoto walioko mashuleni. Nitoe wito kwa viongozi ngazi zote, kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji, kata, tarafa, wilaya na sisi mkoa, tuongeze jitihada za kutoa elimu kwa wazazi na umuhimu wa wao kuchangia chakula kwa watoto wao, na umuhimu wa mtoto akipata chakula namna gani anaweza kupokea mapokezi mazuri ya elimu kwa walimu wake kuliko mtoto akiwa na njaa. Kwa hiyo wakati mwingine ufaulu unakuwa hafifu kwa sababu mtoto baada ya kumsikiliza mwalimu wakati mwingine anasikiliza nini? Tumbo linahitaji nini? Kwa niombe elimu hiyo tuipeleke kwa wazazi wote wajue hilo. Chakula cha lishe ni muhimu sana kuhamasisha chakula, upatikanaji wa chakula cha lishe kwenye familia zetu, kwenye jamii yetu, kwenye kaya zetu na mashuleni pia, kwa sababu tuna changamoto. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaongoza ongoza Songwe, na hii sio sifa nzuri, na kwenye udumavu na sisi tuko juu juu kidogo. Kiwango cha udumavu naambiwa asilimia zaidi ya 43, na ni watatu kwenye mikoa yote 31 nchini au 26 Tanzania bara, sisi watatu kutoka juu, sio wa mwisho, kutoka juu kwa udumavu kiko juu, wakati sisi ni wazalishaji watatu kwa chakula hapa nchini. Kwa kila kitu tunacho, na hili tutaendelea kusisitiza kila mikutano tunayopata. Kwa hiyo watoe, wachangie chakula, lakini pia chakula kiwe chenye lishe shule, hasa wale wanaowapa vijana wetu au mabinti zetu mimba za utotoni. Kuna wengi wanadondoka kwa sababu ya mimba. Kila taarifa, kila mwezi tukikaa pale mkoani, hukosi watatu, wanne, sita, utaambiwa wamepata mimba. Lakini baada ya muda unaambiwa kesi hamna, unaambiwa wazazi wameelewana.
Hapa kuna jinai, mzazi anaelewana naye vipi? Hilo si kosa la kijinai. Sasa jinai wanaelewana mzazi na mzazi. Vyombo vya ulinzi na usalama mchukue jukumu lenu. Wameelewana, hawajaelewana, hatua za kisheria zichukuliwe. Kama watasameheana, wakaribu ushahidi wenyewe huko mahakamani. Maanake wakielewana ataenda kuharibu hata ushahidi tu. Ukimwita shahidi anakuambia hamna. Ukimwambia wewe huyu si ndio aliyokubaka, anaweza kukataa, sema sio huyu, mnamsingizia. Yeye huyo kakimbia, simjui. Lakini angalau sisi kama serikali au vyombo vya ulinzi na usalama mmechukua nini? Jukumu kuliko kuacha huko wasameheane. Na wale vitendo vya utoro tujipe wajibu wa kufuatilia kwa wazazi, tuwe jirani. Mara nyingi napenda kulisema, wazazi mara nyingi mtu ambaye anaweza kula hela yako kwa urahisi ni mwalimu wa mtoto wako na daktari, si ndio? Daktari na mwalimu wa mtoto wako. Si daktari kwa ajili ya afya yako na nesi na nini, si ndio? Lakini elimu na kwa mtoto wako. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wazazi wote ni vizuri wawe jirani na walimu, na sisi walimu tuwe jirani na wazazi. Yaani hawa watoto watoro tusichukule tu kwamba ni watoro, tuwafuatilie sababu za huo utoro ni nini, ili tuchukue hatua stahiki. Mbinu ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2022 kwa kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Novemba 2021 inakuwa tayari. Tumezoea huu mwaka wa tatu au wa nne, kila ikifika Januari tunasubiri tamko kutoka kwa waziri mkuu, tunasubiri tamko kutoka kwa waziri wa TAMISEMI. Halafu wakitoa matamko yanawezekana ndani ya miezi hiyo watoto wote wameingia. Tuache kufanya kazi kwa matamko, tusisubiri matamko kwa sababu wajibu wetu tunaujua. Kwenye hili msisitizo, kwa sababu nini? Tuangalie yale maoteo. Nimeambiwa ufaulu zaidi ya 80%, si ndio? Kwa sababu mwakani tunatarajia kupata wanafunzi wengi zaidi kuingia sekondari, kwa sababu ndio mwaka wa kwanza tutaanza kupokea wanafunzi wa elimu bila ada, ambao tangu hilo Mheshimiwa Rais aliposema kwamba anatoa elimu bila ada, idadi ya wanafunzi wa shule za msingi na awali waliongezeka. Sasa mwaka wa kwanza ni mwakani. Kwa hiyo ni vizuri maoteo yake tujue wanafunzi wangapi wanatarajia kuanza kidato cha kwanza mwakani, ili tuanze kujiandaa na miundombinu ya ujenzi wa elimu mapema. Viongozi wetu wanapokuja kutukumbusha, tunaambia sisi tumefanya haya, tumekwama hapa, ili kazi hii iwe rahisi sana. La sita, kuhakikisha kiwango cha ufaulu kinapanda kama nilivyosema kule mwanzoni kwamba angalau tuongeze hizo division 1, 2 na 3, na kila shule iazimie kwamba hakuna lengo la division 4. La saba, kushiriki kikamilifu katika kujadili kwa kina changamoto zinazotukabili sekta ya elimu katika mkoa wetu wa Songwe na kuziwekea mikakati ya kuzitatua.